Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sasa nchini Tanzania, mvua zimekuwa chache katika maeneo mengi, hali iliyopelekea wakulima wengi kupoteza mazao shambani na mazao hayo kukauka kutokana na kukosekana kwa mvua za kutosha. Baadhi ya wakulima mkoani Kigoma wanaeleza changamoto zilizopo katika kilimo ni pamoja na kukosekana kwa ushauri wa wataalamu wa kilimo na kutokana na hali ya mvua kuwa chache iliyopelekea mazao mengi kukauka. Hivyo basi wangepata wataalamu wa kuwaelimisha ili waweze kupata mazao mengi zaidi na kuweza kupata mbegu bora ambazo zingeweza kuwasaidia katika biashara. Kutokana na changamoto hiyo, tumemtafuta mtaalamu wa kilimo ambaye ametuelezea ni mazao gani yanayoweza kustahimili ukame. Hayu hapa anaeleza.
Habari, naitwa Filipo Fahamuel Mrutu, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mrutu Agro Solutions Company Limited. Mabadiliko ya tabia nchi, mvua zimeonekana ni chache. Ni vizuri wakulima wakazingatia ushauri wa wataalamu, wakazingatia taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa TMA ambazo zinatolewa. Na kwa ujumla, kama mvua zinaonekana ziko chache, ni vizuri wakulima wakazingatia kulima mazao ambayo yanavumilia ukame, mazao ambayo hayahitaji mvua za muda mrefu sana ili waweze kuvuna. Kama ni kwenye mahindi, ni vizuri wakachukua zile mbegu zinazokomaa mapema, kama siku 65, siku 70, inakuwa ni muda mfupi. Kama ni kwenye kunde kunde, mazao yote ya jamii yote ya kunde kunde ni kama ya muda mfupi. Kwa hiyo ni vizuri wakajikita kwenye mazao hayo. Mahindi kama mazao kama alizeti, mazao kama mtama na mazao mengine ambayo yanavumilia ukame. Lakini hatuishii tu kuwashauri kwamba waweze kulima mazao ambayo yanavumilia ukame, lakini tunashauri waweze kubuni na waweze kufanya uwekezaji mkubwa ambao hautategemea tu mvua, lakini waweze kuwa na njia itakayowasaidia kama mvua ikikatika basi waweze kumwagilia. Kwa hiyo kama kujenga mabwawa waweze kuhifadhi yale maji, alafu kipindi cha ukame yaweze kutumika katika umwagiliaji. Hiyo itasaidia sana. Lakini kwa sababu ni gharama, wale ambao wanaweza wakafanya uwekezaji waweze kuwekeza na waweze kusaidia kama ruzuku, kama misaada, kama miundombinu ambayo inaweza ikawasaidia watu waweze kufanya maendeleo. Lakini kuna mifumo mingine ya umwagiliaji kwa njia mbalimbali za matone, haitumii maji mengi, drip irrigation system. Inakula maji kidogo na maji hayapotei kwa sababu maji yanaenda kwenye mmea husika. Kwa hiyo ni vizuri watu wakatumia teknolojia kama hizo, lakini pia na teknolojia zingine ambazo hazitumii maji mengi, lakini wasilime kwenye vyanzo vya maji, lakini waangalie jinsi gani ya kutumia maji.
Kwa majina naitwa Mawazo Motelo wa Mkopi. Mimi ni najishughulisha na kilimo. Na katika changamoto za kilimo kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mwanzoni katika heka nilikuwa nalima katika eneo langu hili la heka 2, nilikuwa nikipata kuanzia gunia 14 hadi 12, mwisho 10. Lakini kwa sasa tumekuwa na changamoto kubwa sana kulingana na hali ya hewa imebadilika, mvua zimekuwa chache, pia tumekuwa na uvamizi wa wadudu. Wadudu wanakula sana mazao yetu, tunalazimika kupanda hadi mara mbili. Kwa hiyo inatulazimu sana, tunakuwa na shida kubwa katika upande wa kilimo. Kwa hiyo katika ulimaji wa sasa umekuwa ni wa taabu sana kulingana na mazao yenyewe kama yanavyoonekana hivi. Kuna mengine tulipanda mpando wa kwanza na mwingine huu wa pili ndo mafupi namna hiyo, lakini bado changamoto ya wadudu inaendelea kutuathiri. Kwa hiyo tatizo ndo hilo katika changamoto za kilimo cha mahindi kwa hapa tulipo. Maafisa kilimo huaga wanatutembelea, lakini kwa sasa kuna takriban miaka 2 imepita toka afike hapa afisa kilimo, na aliwahi kutoa elimu ndani ya huo mwaka aliyopitaga, lakini kwa sasa tunalima tu kiholela kwa jinsi tunavyoweza sisi wenyewe. Mimi ninachoomba kwamba serikali izidi kuwahamasisha maafisa kilimo wazidi kututembelea na kutoa elimu kuhusu kilimo ili tusiendelee kulima kilimo cha kiholela. Labda itakuwa hilo ndo solution na tukaweza kulima kilimo bora. Hapana, swala la pembejeo hatupati ipasavyo, kwa sababu hilo pia ni changamoto kwetu sisi kama wakulima.
Mimi kwa majina naitwa Evelina Peter Ndoje, mkulima, ila kwa miaka ya nyuma tulikuwa tukilima mazao yakitoka vizuri, lakini kwa sasa imekuwa ni changamoto, wadudu wanatunyemelea, ila tunahitaji msaada wa kutoka serikalini, hata pia wafisadi wa wakulima waweze kututembelea, watupe elimu bora. Kwa sisi tunahitaji tu msaada wa wafisadi wa kilimo watutembelee, waweze kutupatia elimu bora, watuelekeze. Tunahitaji msaada tu, wapeleke watoto wetu shule wakasome, wakapate elimu mbeleni, labda Mungu awasaidie. Kwa uelewa wangu naweza labda nikaachana na kilimo cha mahindi, viazi, ufuta, choroko, kunde, lakini ni changamoto tu pia kwa wadudu nao wananyemelea, wanatunyanyasa mno. Tunahitaji msaada serikalini, mtusaidie hasa sisi wakulima. Hapa kifanyike ni elimu tu, watutembelee, watuelekeze ni jinsi gani ya kufanya ili tuweze kupata msaada.
Mtazamaji, mazao yanayoweza kustahimili ukame ni pamoja na kunde, choroko, maharage na viazi vitamu, pamoja na ndizi, pamoja na mbegu za mahindi ambazo zinachukua muda mfupi na alizeti. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inaweza kuwasaidia wakulima kupata mbegu zilizo bora pamoja na kuwatumia maafisa ugani kutoa elimu ya matumizi bora ya kilimo kwa wakulima ili wanapoweza kuanza kilimo waweze kuzingatia ushauri wa wataalamu. Mpaka wakati mwingine, niliyekuandalia makala hii ninaitwa Roda Ezekiel. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya Nguruka TV. Asante.